Kukamilika kwa miradi hii kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuleta mageuzi makubwa katika utoaji wa elimu bora katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na utekelezaji wake unafanywa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Sisi wanajumuiya ya SUA tunajivunia sana kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu ambao utachangia katika kuimarisha uwezo wa chuo chetu kutoa elimu ya kisasa na inayoendana na mahitaji ya soko la ajira utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha mazingira ya kujifunzia, kuboresha mitaala kwa kuzingatia mahitaji ya soko la ajira na kuongeza ubora wa usimamizi wa elimu ya juu kwa ujumla wake. Mradi huu pia unalenga kuhakikisha vyuo vikuu vinaendana na mahitaji ya maendeleo ya kiuchumi, na kupitia hivyo tunatarajia kuongeza mchango wa vyuo vikuu katika maendeleo ya taifa. Kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, mradi huu utaimarisha kampasi za Edward Moringe ambayo ni kampasi yetu kuu hapa tulipo, lakini vile vile kampasi ya Solomon Mahlangu iliyoko Manispaa ya Morogoro sehemu ya Mazimbu, pamoja na kampasi yetu mpya ya Mizengo Pinda iliyoko mkoani Katavi, kwa kuboresha mazingira ya kujifunzia ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kumbi za mihadhara, hosteli za wanafunzi, maabara, karakana za uhandisi, ofisi za watumishi na maeneo mengine muhimu ya kujifunzia na kufundishia. Kupitia huu mradi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitajenga majengo mapya 9, ambapo majengo mawili yatajengwa katika kampasi ya Solomon Mahlangu, majengo matano yatajengwa katika kampasi ya Edward Moringe na majengo mengine mawili yatakwenda kujengwa katika kampasi ya Mizengo Pinda huko mkoani Katavi. Katika hafla ya leo tutasaini mikataba na wakandarasi wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya kampasi Solomon Mahlangu na kampasi ya Edward Moringe. Miradi ya kampasi za Morogoro imegawanywa katika sehemu tatu, yani loti tatu, na itagharimu jumla ya shilingi bilioni 41.1. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 39.5 ni gharama za wakandarasi na shilingi bilioni 1.4 ni gharama za washauri waelekezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kampasi ya Edward Moringe chuo kitajenga majengo matano ambayo yatagharimu kiasi cha shilingi bilioni 19.2. Majengo hayo yatahusisha ujenzi kama ifuatavyo. Moja, tutakuwa na jengo la taaluma lenye ukubwa wa mita za mraba 6,500 litakalojengwa katika kampasi ya Edward Moringe. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 3,500 kwa wakati mmoja, na ndio litakalokuwa jengo kubwa kabisa katika kampasi yetu. Mbili, kutakuwa na jengo la taaluma la ndaki ya uchumi na stadi za biashara. Jengo hili litakuwa na ofisi za watumishi, vyumba vya semina na kumbi za mihadhara zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1,000 kwa wakati mmoja. Tatu, tutajenga maabara ya bioteknolojia itakayojengwa katika ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za afya. Nne, tutajenga maabara jumuishi ya anatomia itakayojengwa katika ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za afya. Na tano, kutakuwa na maabara ya uzalishaji wa mimea vipando kwa njia ya chupa ya tissue culture itakayojengwa katika ndaki ya kilimo. Katika kampasi ya Mahlangu, chuo kupitia huu mradi kitajenga majengo mawili ambayo ni jengo la taaluma lenye ukubwa wa mita za mraba 6,500 ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 3,500 kwa wakati mmoja na hostel yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 500 kwa wakati mmoja. Mradi huu katika kampasi yetu ya Solomon Mahlangu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 17.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa HEET pia utahusisha ukarabati wa majengo mbalimbali chuoni, hususan katika kampasi ya Edward Moringe. Mradi utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.2 na majengo yatakayofanyiwa ukarabati ni kama ifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na ukarabati wa jengo la ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii. Haya ni majengo ya siku nyingi sana, yamechakaa na kupitia huu mradi yanakwenda kupata sura mpya. Mbili, tutakuwa na ukarabati wa kumbi za mihadhara namba 1 hadi namba 8. Hizi ni kumbi za mihadhara Za mwanzo kabisa kujengwa katika chuo hiki na zilijengwa katika miaka ya 65, 66. Kwa hiyo imechakaa, lakini kupitia huu mradi zinakwenda kuonekana tofauti. Tatu, kutakuwa na ukarabati wa jengo kuu la utawala hili ambalo tupo, pamoja na kulifanyia ukarabati, lakini itakwenda kuwekwa lift ili kusaidia wanafunzi lakini na wafanyakazi wenye mahitaji maalum kulifanya rahisi kwa ajili ya matumizi yao. Nne, kutakuwa na ukarabati wa majengo ya shule kuu ya uhandisi na teknolojia. Tano, ukarabati wa majengo ya idara ya sayansi ya wanyama, ukuzaji viumbe maji na nyanda za malisho. Na tano, kutakuwa na ukarabati wa madarasa ya extension 2 na 3. Vile vile kutakuwa na ukarabati wa jengo la soil science au soil water na ukarabati wa madarasa yaliyoko kwenye kitengo cha bustani, yani horticulture, jengo namba 1 na jengo mpaka jengo namba 3. Kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa majengo haya utakuwa ni mchango mkubwa sana kwenye juhudi za kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, na nipende tena kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa hili jambo kubwa linalokwenda kutendeka siku ya leo.